Na sapoti za hawa watoto, tumerecruit kijana ambaye ni mdogo as a silent member now, lakini kwa kuamini kwamba hawa ndio watakao endeleza vitu kama hivi, kwa sababu they are the one who will be with their siblings who has autism for the long haul. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kuwafanyaje, kuanza kuwa mentor at such young age, ambaye pia ni mwanangu wa kwanza. Pia ingawa sijui atareact vipi, ningependa kumtambulisha Lukiza. Naomba Lukiza aletwe hapa, ambaye ni mwanangu wa pili. Mwanangu wa kwanza ni Kami, mwanangu wa pili ni Lukiza. Reaction zao huwa ni unpredictable kwenye public kama hii, na kwa hiyo vyovyote atakavyo react, just take it as it's part of the autism. Kwa hiyo na why the name Lukiza, jina lake ni Lukiza, ni jina la Kihaya likiwa na maana ya a healer, na tumeona kwamba it's a fit Lukiza, Lukiza, come here. Tumeona it's a fitting name for this foundation kwa sababu the foundation will be a healing body to people with autism, not necessarily kuwatoa kwenye autism, lakini kwa maana ya kwamba ni kimbilio la wazazi, watakuja pale kwa shida yote walionayo, whether ni elimu au msaada wa kifedha au ushauri. Na kwa haraka tu ningeweza kusema kutoa objectives za Lukiza Autism Foundation. Tuna short term na long term. Short term ni kutoa ushauri kwa wazazi na watoto ambao autism yao haiko so severe, mnaweza mka communicate na mkawa counsel. Kingine pia ni kutoa support kwa hawa wazazi ya kihali na kimali. Lakini pia long term objective, tuna plan kuwa na kituo cha watoto wenye usonji, lakini sisi tunataka kujikita kwenye watoto wakubwa, na unaweza kuona kwamba sisi wamama, yani unapata akili ya kufanya kitu kutokana na challenge ulizonazo wewe, kwa sababu mimi kwa kuona mtoto wangu ameshafikia umri huu na ideally alitakiwa sasa hivi awe ameanza secondary school, is 14 years old, lakini kwa kukosa sehemu sahihi fitting kwake yeye kusoma sasa hivi ndio unapata akili.